Ah, okay. Hivi Eliud sijajua kama amerudi kwa kweli.
Hivi bado hajarudi kutoka Dubai?
Sijaongea naye tangu ameondoka.
Mpigie basi tujue.
Ngoja nimuulize hapa kwamba mdogo wangu hivi umerudi? Na show watu wanauliza huko Waisa vipi?
Waisa toa bwana isimteke bwana. Bwana mtazamaji anapigiwa Eliud hapa.
Amerudi bana.
Amerudi, inapatikana inaita.
Ele imeisha. Ele ambayo ilikuwa nayo ile sidhani kama angetoboa wiki mbili.
Apolinga liamba.
Mdogo wangu.
Bado kwa.
Niko nafanya hapa ST Bongo interview.
Shida.
Ila maswali ya kutuchonganisha juu ya ndoa.
Ah, kututafutia sababu tufarakane ofisi hivi.
Wananiambia bado yuko.
Mmoja alinipigia simu eti tumemuuliza, tunataka tukamuuliza KIPOTOSHI kuhusu ndoa yako. Nikasema ina vita za wenyewe kwa wenyewe.
Mimi ndo nimeolewa. Wananiuliza mimi ndo nimeolewa na wewe.
Ina vita za ndoa. Niambie mdogo wangu, wanasemeje wahalifu wakubwa?
Neno la mwisho anasema Waisa imekufa, mbona tuoni mkifanya show?
Sasa waambie ndio kwanza imeanza, maana vile tulikuwa tukifanya show hatufiki usiku sababu nyumba tunajua haina mtu. Sasa ameshapatikana biti. Unamaliza Waisa siri chochote mdogo wangu. Mimi ratiba ya kula hamna kwenye nusu, ni nyumbani. Waisa.
Nimewaambia hapa.
Acho lazima tufanye mdogo wangu. Wanasemaje imekufa?
Hela zimebaki.
Tufanye.
Eliud hela.
Yaani Waisa raundi hii. Tena Waisa ya raundi hii. Sijui tuwaambie nini. Kwanza tutaweka kiingilio kingi ili watu wasijae sana.
Watu wanasema kwamba sasa hivi umeingia kwenye ndoa utakuwa unakwepa majukumu mengi sana, unamwachia KIPOTOSHI peke yake.
Kwa sababu mimi tayari nina mtu namsimamia KIPOTOSHI hapa simamia Waisa.
Eliud.
Sasa hivi sisi lazima kwanza kabla
Wanasema kwamba watu wanasema kwamba vacation ambayo umeenda kula Dubai na Bibi Ebite bwana, umemaliza hela zote kakangu.
Hela zimeisha. Kikubwa si tumerudi, tuko hai, tutatafuta tena. Haya. Tunataka turudi na hela, tuna watoto kwamba labda wao tunasomesha.
Haya mdogo wangu.
Hela zimeisha, tunafanya Waisa, tuna fix game.
Haya basi poa poa.
Haina noma mdogo wangu.
Amerudi bana.
Bwana amerudi Dubai bwana. Na bado hamjaonana.
Hatujaonana. Kama nilivyosema, yani mimi narudi kuwasiliana. Ni mara chache sana.
Sema ndoa hii ndugu yangu itakufarakanisha, ndugu yako kazi atakukwepa sana.
Kwa miezi ya mwanzoni ngoja kwanza imkolee, si unajua tena ndoa katoka honeymoon hii naamini huu mwezi wa 10, 11, 12 atakuwa busy sana. Kuanzia wa kwanza huko ndo ataanza kunikumbuka ndugu yake. Kwa hiyo nampa muda tu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.